Kwa kweli wananchi wa Mpanda Hoteli na wananchi wa Misunkumilo kule na kata zingine, yani wanasikitika sana kwa sababu tangia mwaka 1955 vifusi vile vipo wamevilinda mpaka leo vinakuja vinachukuliwa. Sasa mimi nikajiuliza, maana walituambia kitu kimoja kwamba hii ni mali ya serikali haiwezi kulipiwa. Nikajiuliza, kwa nini idara ya maji, kwa nini halmashauri wanapokuwa na bomba wanalipa idara ya maji pesa wakati hii ni serikali na hii ni serikali? Kama ni hivyo.
Na mimi nasema kwamba naungana na Mheshimiwa Mwanawima kwamba mtu anabeba mali hatujui aliyeuza, tunaachaje kumzuia na tunaruhusuje aendelee kubeba, tusubiri kumshtaki? Na hata kile kinachobebwa kitakwenda kuyeyushwa halmashauri nyingine. Kwa hiyo sisi hata kusema kwamba tunaweza tukapata ule mrahaba wa mgao, maana yake sasa ni yala uyala, kwamba anaweza akatoa au asitoe.
Nilikuwa naomba kwa sababu imefikia hatua nyingine, iandikwe barua kwamba baraza limesitisha shughuli zile zisiendelee, kwa sababu hata kama tunaenda mahakamani bado tutaendelea kupora mali yetu. Kwa mimi wazo langu Stahiki Meya, nilikuwa naomba kabisa, kwa sababu ameshapora mali zetu nyingi, ikiwezekana baraza liweke mikakati kwamba kuanzia leo baraza limeazimia kwamba huyu mtu asiendelee na shughuli hiyo, na barua zipatikane, hata kama mwanasheria atakuwa na mikakati ya kuendelea kutafuta ufumbuzi wake.
Hii halmashauri kama sisi tukipa nafasi ya kuuza yale makinikia tungeweza kupata pesa nyingi, hata hizi kero ambazo zinatusumbua kwenye kata zetu tungetatua. Sasa nataka nifahamu nani wa kumbana ili mimi kama diwani niwe na majibu ya msingi ninapoulizwa kwenye mikutano yangu ya hadhara. Lakini bado wananchi wanataka wafahamu faida ya kata, ulinzi ambao wamekuwa nayo yale makinikia yale kwenye eneo la kampuni na kata kwa ujumla. Sisi wananchi wa kata ya Msumilo, nini faida yale ambayo inabebwa na hawa kampuni ya Mining Katavi?
Niwaombe tu waheshimiwa madiwani, kwa kuwa anayeuza hatumfahamu, ila anayenunua tunamfahamu. Kwa hiyo niombe tu kama kuna maagizo au maelekezo ambayo tunataka kuipa halmashauri, basi tuipe ili kuwe na hatua za kisheria ambazo zinaweza zikachukuliwa kuhakikisha kwamba tunamjua huyo aliyeuza na tunamjua huyo anayenunua. Anayenunua tunamjua, lakini anayeuza hatumjui.
Kulifanyia kazi jambo hili, basi niliahidi baraza lako kwamba tunakwenda kuanza kulifanyia kazi kupitia kitengo chetu cha sheria na ofisi ya sheria. Kutokana na haya ambayo umetuelekeza na kutuagiza, tutakwenda kufanyia kazi na tunaamini mahakama zilivyo, unavyopeleka shauri kule mahakamani, kabla ya kufikia maamuzi yale ya hatua za kimahakama, huwa kuna namna ya kukutana, kukutanisha pande mbili, mkae mjadili. Kwa hiyo hapo nadhani tutapata picha, kwa sababu tulijaribu kuomba kupitia mamlaka zingine kukutana na ambao tunadhani ni wahusika, lakini pameonekana pana pelea pelea, lakini kupitia mahakama najua tutakutanishwa kabla ya hatua zingine za kikesi kuendelea.
Kwa sheria za madini haiwezekani mtu wewe ukaja ukafanya biashara ya madini eneo ambalo hujawahi kuchimba, hujawahi kununua, huna leseni kwenye eneo hilo ya kuuza au kuchimba madini, alafu uonekane wewe unakuja kuuza. Hicho kitu sidhani kama kinawezekana. Kwa hiyo tunaendelea kuwatia moyo wataalamu wetu, mwanasheria, muendelee kulifuatilia hili jambo, na sisi tunaamini tuko sehemu nzuri ya kuhakikisha kwamba tunapata hayo mapato na mapato yaje yawanufaishe wanampanda wenyewe ambao waliruhusu kwa miaka hiyo mgodi kuwepo Mpanda na wakaruhusu wachimbaji kuchimba, na wale wachimbaji walipoondoka wakaacha zile mali, naamini waliacha kwa ajili ya watu wa Mpanda. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na kikao kimefungwa. Asante.